Karibu tena katika show yako pendwa na ya kijanja inayofahamika kama YCA, Your Choice Artist. Na leo nimekusogezea hiki hapa hiki. Unajua kwamba mwili wa binadamu kiafya unatakiwa uoge mara 3 kwa wiki? Najua utashangaa sana, lakini ndio iko hivyo. Katika zile siku 7 za juma unatakiwa uoge siku 3 tu. Ila kiubisho na kiunani ndo natakiwa tuoge kwa siku mara 3. Lakini kiafya mtu anayeoga kwa wiki mara 3 anaijali zaidi afya yake kuliko yule anayeoga kila siku. Chukua hiyo hapo, itakusaidia maishani mwako. Hivyo. Na leo nitakuwa na mgeni ambaye anafanya Bongo Movie. Hiki kipindi ni cha wasanii wote, Bongo Movie, Bongo Flava, Gospel na watu wote ambao wanafanya vizuri na hata kama wanachipukia. Lengo ni moja, ni kusapoti kazi zao. Na leo niko na mdada mmoja mzuri sana, ana rangi fulani hivi natural. Unamjua ni nani? Stay tuned hapa hapa Mikono Salama Online TV. Mambo vipi?
Poa, ambia.
Fresh. Majina yako kamili na majina ya uigizaji?
Christina Julius Mioha, Krista.
Krista, Bongo Movie ulianza kuigiza rasmi ukiachana na zile kiskuli skuli, hasa ukafanya kama This is my business mwaka gani?
2014.
Kumbe juzi tu hapo.
Sio juzi, ni muda kidogo. 2014 ndo nilianza sanaa. Na mpaka sasa bado niko katika sanaa hiyo hiyo ya kuigiza.
Oh, sasa wadada mara nyingi kwenye masuala ya tasnia ya uigizaji, kwamba kutokana na wanawake wenu mnajikuta mnafanya mambo ya kihunihuni kwenye tasnia ya sanaa. Kwa upande wako imekaaje?
Kwa wengi huwa wanaamini hivyo na fikra za walio wengi wanahisi inaweza ikawa hivyo. Lakini mimi niko tofauti na hao. Mimi binafsi niko tofauti, nimekuja kivingine tofauti na hao wanawake unaowazungumzia. Kwa sababu uigizaji ni kalama ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani jamii nzima ijue nini ninacho katika uelewa wangu na vitu gani nataka niwafundishe kupitia sanaa. Kwa hiyo mimi siko hivyo.
Upo chini ya kundi gani la uigizaji?
King Majuto Entertainment Globe lilopo mkoani Tanga.
Oh, Majuto bado ana kundi lake kule Tanga.
Lipo na baada ya yeye kufariki sasa hivi linasimamiwa na mwanaye anaitwa Mohamed Majuto.
Oh, kwa hiyo umetoka Tanga mpaka Dodoma kwa ajili ya exclusive interview kutoka studio za Mikono Salama Online TV.
Naweza nikasema ndio, lakini pia mimi ni mzawa wa Dodoma. Kwa hiyo ninapokuwa hapa niko nyumbani, nikiwa Tanga nipo kwa ajili ya kulisaka tonge. Kwa hiyo binafsi hapa nimerudi nyumbani na Dodoma ndo mahali ambapo mimi nimezaliwa. Kwa hiyo huko tunapoenda ni kwa ajili ya kuhangaika tu na kurudisha matunda ndani ya mkoa wetu.
Sasa tuongelee kazi zako. Mpaka sasa hivi sokoni umeingiza kazi ngapi?
Kusema ukweli kwa movie yangu mwenyewe sokoni bado sijaingiza, ila inategemea kuingizwa sokoni hivi soon, movie inayoitwa Giza la Lutu. Lakini movie ambazo nimeshirikishwa na watu ni movie nyingi sana ambazo nimecheza, nilizocheza movie nikiwa na Mzee Majuto. Kwa movie ambazo mimi nimecheza zilizoingia sokoni zipo nyingi, ila ya kwangu mimi kama producer bado haijaingia sokoni, lakini soon tu itaingia.
Mara nyingi wasanii wakishaigiza let's say movie 4, movie 5, na wao wanajiona wanafaa kuwa maproducers. Kama wewe hapo umetuambia producer. Sasa uproducer umesomea au ndo ile kwa vile nimeigiza, nimeona wanavyofanya na mimi nitaweza kufanya?
Sawa. Ni swali zuri sana na wengi huwa wanashindwa kutofautisha hivyo. Mwanzo nimeanza kukuambia kuwa sanaa, uigizaji ni kipaji, yani ni kalama ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu. Nje ya kupata elimu ya dunia, kuna elimu ambayo Mungu amenipatia ndani ya moyo wangu. Sanaa haina maana ya kwamba sitamani kwenda kusomea, lakini maisha yetu ya kibongo lazima kwanza nijue napiga vipi hatua ili baadaye nijue naenda vipi katika kusomea huko. Ukienda shule huwezi kusoma bure, lazima kwanza ulisake tonge, then maisha mengine yaendelee.
Ya, na Bongo Movie leo tunataka utuambie ukweli halisi. Kwa nini sasa Bongo Movie mnaeka budget ndogo sana kwenye movie zenu?
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, Ni kwamba watu wanaangalia ugumu wa maisha na wanaifanya bajeti kuwa ndogo ili kulipua, wakiamini watakapomaliza hiyo kazi wanaweza wakapata chochote kitu. Lakini huo ni uvivu tu wa kufikiri. Ila sidhani kama ukiweka bajeti ndogo ndo unaweza kuzuia eti ukai budget pesa ambayo ikakusaidia baadaye.
Hapo hapo movie yako imegharimu milioni ngapi?
Pesa nyingi kidogo, lakini so vizuri sana kuitaja. Au unataka kujua?
Taje, maana movie za wiki iliyopita nilikuwa na watoa fact ya I mean Arnold Schwarzenegger Terminator 2 imetumia zaidi ya US dollar milioni 500 just only for one movie. US dollar milioni 500. Can you imagine?
Sawa, inawezekana. Unajua kila mtu anafanya kitu kutokana na wadhifa wake alionao na kutokana na vile ambavyo yupo. Mimi movie yangu takriban kama milioni 15 na point.
For one movie kwa Tanzania. I think hii ni movie ya kwanza kwa Tanzania kuwa na nini wanaita budget kubwa.
Hapana. Zipo movie nyingi sana ambazo zimepigwa kwa bajeti kubwa na bajeti nzito.
Na hiyo budget yako umeshtia mikoa mingapi, au kuna vitu gani expensive vimeonekana kwenye movie mpaka budget ikawa kubwa namna hiyo?
Cha kwanza nimecheza na masuperstar kwenye hii movie, kwa nao walikuwa chanzo cha mimi kutumia pesa kubwa. Lakini unapochukua watu kuwapeleka location pia unatumia gharama kubwa sana. Alafu imagine unawatoa watu kwenye sehemu zao za kuishi unawapeleka sehemu moja. Kila mtu ana jinsi ambavyo yeye anaishi, kila mtu ana jinsi ambavyo yeye anakula. Lakini yote ya yote kuna cameraman, kuna director. Nikizungumzia vyote hivyo ina maana kila kitu, kila kitu.
Hii tunaita production.
Ndio.
Sasa hapo hapo tupo leo bado nataka kufahamu chanzo hasa cha Bongo Movie kudidimia. Maswali hayo yatajibiwa na huyu, na pia nikikutana next time hata na Gabo Zigambwe na ma celebrity wengine wa Tanzania tutauliza haya maswali na mengine mengi. Sasa kati yako wewe na Wema Sepetu nani mkali?
Kati yangu mimi na Wema Sepetu, mimi ni mkali.
Unamshauri nini Wema aachane na kuigiza akauze nyanya?
Hapana, mimi ninachoweza kumshauri yeye ni kwamba muda wake wa sanaa umeshaisha, anatakiwa kufanya mambo mengine. Sasa hivi industry atuachie sisi. Ukweli ni kwamba wasanii wengi ni sisi wanaotuita underground. Hawa ambao wanajiita wao ni masuperstar hakuna kitu sasa hivi. Kwa wasubiri waone kuna vitu vizuri vinakuja kutoka huku chini wanapotudharau.
Oh, sasa hapo hapo movie yako inaitwaje ambayo umeiproduce?
Movie yangu inaitwa Giza la Lutu.
Giza la Lutu. Nini Giza la Lutu?
Giza la Lutu kwa sababu Lutu ni mwanadada aliyecheza kama mhusika mkuu katika ile movie. Na yeye ndo alikumbana na giza kubwa sana katika ile story yake. Kwa hiyo na ndio maana niliita Giza la Lutu.
Main character wa Giza la Lutu ni nani?
Ni Christina Julius ambaye ndo mimi ninayeongea.
Story writer ameandika nani?
Okay, mimi nimeandika story, lakini kuna kijana anaitwa Haruna Mchuzi, yeye ndo ameandika script, na kuna kijana mmoja pia anaitwa Mikdadi Charamila, yeye ndo director wangu, na cameraman ni Baba Sudi.
Oh, sasa Giza la Lutu tangu umpo location, umepitia ugumu gani tangia umpo location?
Changamoto ni nyingi sana, hazielezeki, ila ni nyingi kupitiliza.
Tutarajie nini kwenye Giza la Lutu?
Mabadiliko makubwa sana katika industry yetu ya kuigiza, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo, uhalisia ni kwamba vinatokea na vimeshatokea na vinaendelea kutokea. Kwa hiyo tumeamua kupitia movie yetu ya Giza la Lutu, tumeamua kuonyesha mabadiliko makubwa sana ili watu wasiishi kwa kuamini yale ambayo yalishatokea au wakiamini yataendelea kutokea. Lazima waishi kwa mabadiliko kupitia filamu hii.
Nje ya maigizo unafanya kazi gani ambazo zinakuingizia pia mtonyo?
Mimi ni mfanyabiashara tu, niseme ni mjasiriamali. Nafanya biashara ndogo ndogo. Unajua kazi za kike, ikifika sikukuu kuuza mikoba, perfume, mambo ya utuli utuli, madela nini hivyo yani.
Kuna kitu kimoja ambacho wadada wengi wanapitia kwenye tasnia hizo, wanatakwa sana kimapenzi na maproducer, madirector. Na wewe je, umeshakutana nayo hiyo kitu?
Na kwa mwanamke yoyote aliyekamilika, hilo ni jambo la kawaida sana.
Kikubwa ni wewe unaweza kukabiliana nalo vipi hilo swala ambalo linaweza likakutokea kwa muda huo.
Una mume?
No comment.
Una watoto wangapi?
Ndio. Mmoja.
Bila mume?
Sina majibu hapo.
Yeah, tupo na Krista ambaye amehusika sana katika movie. Ukiangalia hapo nyuma ya TV yetu, movie yake pia inaendelea. Na sasa ndugu yetu Krista, kitu gani sasa unatamani kuambia fans wako kuhusiana na movie yako ambayo utaiachia hivi punde?
Kitu ambacho natamani kushare nao ni kwamba hivi soon nitakaribia kuizindua movie yangu. Natamani wawepo, yani wafike kwa wingi mahali ambapo nitazindulia, na ikikaribia nitakuja kusema pia ni wapi nitazindulia, itakuwa tarehe ngapi, muda gani, nitasema. Lakini kikubwa naomba ushirikiano wao, maana hiki ninachokifanya kinategemeana na wao. Pasipo nyie hakuna chochote ambacho kinaweza kuendelea. Kwa hiyo support yenu ni kitu cha msingi sana kwangu. Alafu kikubwa nawapenda sana.
Yeah, tunafunga segment yetu ya Q&A kwa staili yapo. Tunaingia segment yetu pendwa nyingine hapa hapa. Naitwa Temperature Tatino. Karibu tena katika segment yako pendwa ya Mbwelesho Time. Na segment hii inampima mtu uelewa ambayo maneno na vitu tunaviona kila itwapo leo, lakini hatuwekeagi maanani. Sasa bimdada, wewe si unaigiza eh?
Ndio.
Na ushai kwenda ofisi nyingi.
Ndio.
Sasa kuna vitengo yani bosi nini nini, si unajua zile.
Kidogo.
Sasa ukienda kuna ofisi nyingine unaona wameandika MD ni Managing Director, si ndio? Sasa ofisi nyingine ukiona wameandika CEO herufi tatu, ni inamaanisha nini kirefu chake?
Amen. Si.
CEO.
Sijui kwa kweli.
Amembwela. Hey, na pia mimi ni CEO of Mikono Salama Online TV. CEO kirefu chake ni Chief Executive Officer. CEO ni
Ulishasema sasa.
yeah, amembwela. Next time nitakuja na mboresho unique ambao tunaishi nayo mazingira ya kila siku. Now you know, CEO Mikono Salama TV. Hala. Yeah, tunaenda kufunga funga show yetu ya YCA ili tuachie vipindi vingine viendelee hapa studio za Mikono Salama Online TV. Sasa bimdada, sasa hivi watu tunatumia sana social network kule. Sasa wakitaka kukupata Instagram, Facebook, YouTube na vitu kama hivyo, wanakupataje?
Facebook natumia Krista Julius, Instagram Julius Krista Official, Imo Krista Julius, hivyo yani.
Yeah. Na mimi naitwa Temperature Tatino. Ndugu zangu wa Facebook na kijiji changu kule Facebook una search kama Temperature Tatino au Temperature Mikono Salama. Instagram akaunti moja tu ambayo ni Tatino underscore CEO, TATINO underscore CEO. YouTube Mikono Salama Online TV ambayo inasababisha kila siku unione mbele ya simu yako, mbele ya TV yako, mbele ya device yoyote ambayo unatumia kunitazama. Asante na endelea kusapoti Mikono Salama Online TV. Shout out sana.